Sio mwembamba sana, mwembamba kawaida.
Alafu pia
Mwembamba sana. Unajua, ngoja nikwambie kitu ambacho watu hawajui, mtu unapoonekana kwenye TV na ukionekana live is two different things.
Mm.
Very, yani pata picha hata mtu ambaye anatazama sasa hivi, you can drop your comments there.
kwa hapo sasa hivi watu wanakuona kama nyumba.
Mm.
Mtu ambaye anakuona kwenye TV au anakuona kwenye screen anakuwa anakuona different.
Mbona Lili anatutunisha sasa?
I remember one last time tuliendaga Mlimani City na Lily, then tukawa tumeingia, then mtu akawa amemwangalia Lily and then akawa anajiuliza, "Aka basi kale kadada ka Storm, mbona hapa kadogo sana, unaona kako too small," lakini kwenye
Mm. Yes.
It's normal, hiyo it's normal, ishazoeleka.
TV anaonekana too big. Sasa hapa Anderson anasema yeye ni mnene kwa sababu kwenye TV utamuona kwamba ni mnene, lakini in real sense
Chelewa. Ni kama comment ya ule mdada.
maybe, I don't know, maybe like this.
Anyways, do you think kwamba muonekano au maumbile ya mtu yanachangia mtu kupendeza au kutokupendeza?
Yes. Of course.
Kwenye the likes kuna watu tumeona.
Mm.
Kuna watu kama kina Wema Sepetu, ambao ni watu ambao tumezoea kwamba wana Elizabeth Michael anasababisha mimi niseme kwamba sio maumbile ya mtu anachangia mtu kupendeza au kutokupendeza.
Yes. Elizabeth Michael huyo sasa hivi.
Sababu kuna Lulu tulikuwa tumemzoea wa namna fulani, sasa hivi tunamuona ni kibonge fulani.
Yeah.
But sidhani kama mimi personally kwa picha nilizoziona.
Amenyi tumbo yule kweli? Amenyi tumbo.
Sasa hilo mbona
Atakuwa
Like na kwenye kupiga picha,
lazima.
hilo ni janga la taifa. Umeona picha za
like picha ikimalizika, oh,
Hata wewe mwenyewe unaminya.
kama mtu anaangalia kwenye screen hapo, apart from that kuna picha mbili za nani?
sijaminya bado tumbo lipo.
Umeona kuna picha mbili different pictures za Irene Uwoya. Kwa hiyo nafikiri hili ni janga la taifa. Picha ambazo anazipost yeye kama Irene, alafu picha ambazo anapigwa akiwa na watu ambazo anasahau labda kuminya tumbo au inakuwaje.
Yeah.
So kuminya tumbo ni kama janga, na hilo linasababishwa na insecurity. Kwa hiyo tunaweza kusema muonekano wa mtu unaweza ukachangia mtu kutokupendeza, right?
Kabisa.
Kwangu mimi niko tofauti.
Kuminya tumbo, kwa nini unaminya tumbo? Kwa nini unaminya tumbo?
Unamia sasa ngoja nikwambie.
Kwa nini unaminya
Kuna kila mtu yuko tofauti. Kulingana labda mtu labda alikuwa mwembamba sana au alikuwa size ya kati akafutuka puff.
Aha.
au kujibinua kama
Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu alikuwa tu ana mwili mdogo mdogo, mwili mwembamba, kapota kanini. Kadri miaka inavyozidi kwenda na umri unavyozidi kwenda, kwa sababu anazidi umri unavyozidi kwenda anazidi kuzeeka na nini.
Yeah.
Kwa hiyo sio kuzeeka kwa namna hiyo, umri unazidi kumtupa mkono kwa sababu umri haurudi nyuma.
Yeah.
of course kuzeeka
Sasa mwili unabadilika, of course, mwili unabadilika, kuzeeka, basi hivyo hivyo kuzeeka, maana naona sasa wewe dada unataka kulilisha maneno.
kuzeeka unaongezeka.
Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda mwili unabadilika, akawa bonge hapa katikati, akawa mnene sana kiasi kwamba akawa kuna baadhi ya nguo zingine alikuwa hawezi kuzivaa, zile nguo fupi alikuwa anavaa, anaona anakuwa too much, anakuwa too big.
Yes. Yes. Hawezi vaa, yeah.
For example hapa kwenye sehemu ya katikati, kuanzia kwenye sehemu ya makalio anakuwa mnene sana, wakati anajiona yuko tofauti. Kwa hiyo ikabidi aanze kushona yale manguva mapana, kila siku anashona masamaki makubwa, masamaki makubwa, ndio anaona yanampendeza, akaona yanamfit.
Mm.
Lakini mwisho wa siku watu wakachoka na ile style kwa sababu inakuwa haimtoi.
Of course.
Mwisho wa siku akaona aji maintain mpaka awe sawa sawa.
Lile Anderson, lile swali la Anderson.
Anderson, like Wema
Yes. Na
Umekata utumbo.
watu wanasema umekata utumbo.
yes. Na nakumbuka majibu ambayo alikuja kuyatoa baadaye kama wiki mbili tatu zimepita hivi, alisema kwamba kutokana na matatizo yake ya kiafya na nini na nini, kwa hiyo akapelekea kunenepa. Kwa alivyoenda kufanya check up kule hospitali wakamfanyia huduma na nini na nini, kwa mwili wake ukarudi wa kawaida. Kwa ule unene alikuwa ananyanyua tumbo.
Huduma gani walimfanyia kama
Okay, that's not the point. Tusiende huko. Kwa hiyo mfano kuna mtu kama Hamisa Mobetto. Everybody knows Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto kama unafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, watu wanasemaga ni mtaalamu wa kubinuka au kujibinua.
Yes.
au kujibinua? Yes.
Yes, kwa ajili ili kutengeneza shape fulani.
Shape.
Do you think hii inachangia kwamba mtu anafikiri nikiwa na umbile fulani ndio nitapendeza zaidi? Kwa sababu hiyo ni bado pata point ambayo tunaongelea. Na je, hii inasababishwa na insecurities kwamba unakuwa sijiamini au hujajikubali 100%?
Sidhani kwa sababu Hamisa Mobetto unajua ni modo. Kwa hiyo modo ukishaingia kwenye umisi kuna namna ambavyo unatakiwa kukaa, kupose na vitu kama hivyo ili uonekane sexy. Kwa hiyo mimi nadhani kwa upande wake au kwa watu ambao wanafanya vile ni kwamba tunataka kuonyesha kwamba wako sexy zaidi. Ni kama vile akikaa vile alivyokaa anaona hajiamini.
Kwa sababu unajua umeona, that's the point tunarudi.
Yeah.
Tunarudi.
Bado kwenye point hiyo
Hiyo, yes.
Yeah.
insecurity, kutokujiamini, kwa sababu kama unajibinua au unataka kujiweka sehemu fulani, nafikiri uridhike na pale ulipo.
Yes. Hujiamini. Unaongeza kitu fulani au unachonga kitu fulani ambacho hakiwepo.
Yes.
Uridhike na pale ulipo kwamba sasa hivi nimeshakuwa na mwili huu, lazima nivae mavazi ya aina fulani ambayo yanaweza kanisuit. Do you remember the last time we talked, Tulikuwa tunaangalia picha ya Irene Uwoya, ile ilikuwa amevaa kama kisketi fulani kama kibwaya, amekuwa kama ndege ambaye anataka kuruka lakini haruki, amekuwa kama kangaroo,
Yeah. Mm.
Sikumbuki hiyo.
kibwaya fulani hivi cheupe na cheusi.
Kile ambacho alikosa sehemu ya kuendea akasema
Tukasema anaenda wapi like mchana.
Kigauni kama kile kiko hapa
Mm.
Exactly, hicho ambacho nakiona kwenye picture.
hivi.
Lakini tukawa tunajiuliza aenda wapi? Unajua mtu kadri siku zinapozidi kwenda unaona sasa umbo langu mimi limekuwa siwezi kuvaa kitu cha aina fulani.
Yeah.
Unaona sasa hakiwezekani kuvaa kitu fulani. Kama
Kwa pale unaona Irene alikuwa hajapendeza kutokana na umbo lake.
she was off kwa sababu mi naona umbile lake sasa hivi limekuwa ni la kuvaa mavazi fulani.
Mm.
Kuna mavazi mengine ambayo anavaa sasa hivi tunapaka nasema, "Eh, huyu dada mbona siku hizi kama akapania sana na damsh."
Yeah.
Mm.
Pale kidogo mimi naona ameteleza kwa sababu umbo lake halisuit kuingia kwenye yale mavitu ambayo kwa anavaa. Kidogo niingie kwenye warachuga kidogo. So mi naona insecurity kwanza inakufanya wewe unaanza kujiona kama mimi siwezi kuvaa kitu fulani, siwezi kuvaa kitu fulani, lazima niwe mtu fulani. Ukifika umri fulani au ukifika umbo fulani, jaribu kutafuta mavazi ambayo yanakusuit. Madam Rita, you see Rita Paulsen, mara nyingi sana hajawahi kwenda off kwa sababu umri wake, umbo lake, anaenda vile ambavyo mavazi yanatakiwa ayavae.
Ah, na wewe na umbo lako na mavazi yako, nguo gani ambayo huwezi kuivaa?
Sasa sijui, okay, nguo gani ambayo siwezi kuivaa?
Yeah.
Anyways, before that.
Aha.
Before. Kwa hiyo sisi tunachokubaliana, sio tunachokubaliana. Mnachojaribu kusema ni kwamba umbile au muonekano wa mtu unaweza ukachangia yeye kupendeza au kutopendeza na baadhi ya mavazi na mionekano.
Kwangu mimi no.
Mimi nakubaliana nalo.
Mimi hapana.
Like watu wanene inategemea na nini.
Nategemea.
Watu wanene kwamba kupendeza ni ngumu sana, au ukiwa mfupi sana kupendeza pia ni tatizo, au ukiwa mrefu sana ndio maana ukivaa kitu gani kupendeza inakuwa ni shida.
Ukishajijulia mimi nafikiri kila kitu kiko easy.
Ushajijulia.
Unajijuliaje?
Unajua kitu gani ambacho kinakusuit, umbo lako lilivyo, unatakiwa uvae kitu gani.
Umbo lako lilivyo.
So umbo lako tena wewe labda tuseme you are too big, alafu then unavaa short stuff with a crop top, tumbo linashuka chini, that's not you.
Okay, mimi nitafanya hivi. Nitakuwa natoa baadhi ya mfano, alafu unasema wewe ungekuwa huyo mtu ungekuwa unavaa vitu vya namna gani.
Sawa.
Tutakuwa tunaenda one by one. Okay, tunaanza na Peter Msechu.
Okay.
Anawakilisha jamii ya watu vibonge na ni wengi kwa asilimia kubwa, of which maybe from time to time kila akiwa anavaa hivi vitu haonekani, lakini kuna mtu kama Lemutus ambao mimi sikumbuki huyu mtu kuwahi kumuona ever akiwa amevaa kitu na akawa amedamsha, akawa amependeza, akasema yes, this is it.
Mm. Yes. Yes.
Lemutus na Peter Msechu, wewe Ayub na Anderson ndio mngekuwa mna zile body structure au mko vile tayari, vitu gani ambavyo mngekuwa mnatumia?
Mimi ningekuwa Peter Msechu.
Mm.
Mimi ningekuwa Peter Msechu honestly, kwa sababu Peter Msechu ana umbo nene, ana mwili mnene.
Yes.
Duara, like
Yes, ana mwili mnene na amejikubali. Na unajua kuna time inafika kwamba huwezi kufanya chochote kwa sababu mwili ushakuwa.
Yeah.
So amejijulia, kuna baadhi ya mavazi amejijulia kuyavaa mostly. Yale mashati anayokuwa anayavaa, trouser anavyokuwa anazivaa, anavyojistyle viatu, the way anavyojiweka. Unaona kabisa tayari amejikubali na anavaa vitu vizuri. Siwezi kuwa Lemutus kwa sababu Lemutus most of the time anavaa mavazi yake fulani hivi. Kwa mfano yeye tayari ni, yes, yeye ni mkubwa alafu anavaa kitu ambacho ni three quarter, then au anavaa ile kaptula too big inazidi kumuonyesha mkubwa zaidi,
kanzu zake za tricot
Yeah.
unanielewa? Alafu sometimes labda anaweza kavaa kanzu ambayo ni short, unaelewa?
inakuwa iko hapa, iko juu ya kiuno cha
Inakuwa iko juu, anavaa na raba, unanielewa? Most of the time anakuwa too shabby.
Natural.
Alafu ngoja nikwambie, ukiwa mtu mnene hutaki kuwa shabby.
Usisahau na scarf yako kama
Ukiwa mtu mnene, you're not supposed to be shabby.
Yeah.
Hautaki kuwa shabby kwa sababu ukiwa shabby unazidi ku draw a lot of attention on you. So unatakiwa mostly kama wewe ni mnene, unatakiwa ujijulie uwe smart.
Yes.
Yaani uwe smart all the time. Peter Msechu most of the time nikimuona namuona mara nyingi yuko smart.
Nisha.
Nisha mwana msichana,
Nisha.
Nisha, yeah.
Nisha Bebe.
Mi nadhani Nisha kwa vile umbile lake kwanza kujua unajua ni mpana sana. Kwa nadhani kama anatafuta nguo ya kuvaa, awe anavaa nguo ambayo kwa hapa juu itamfanya kama vile imzibezibe fulani hivi kwa sababu ni mkubwa. Sasa yeye anachokosea ni kwamba anavaa kaush, imembana mwili mzima, kwa anachongeka. Sijui unanielewa?
Sio kwa sababu ni comedian.
No, wakati mwingine unaweza kusema kama nyundo imesimama hivi. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi nadhani, yani kwa kujua angekuwa anatafuta kitu ambacho kitafanya, okay fine, unavaa kitu cha kubana huku juu na hapa ukifika hapa basi iachie kidogo ili mwili wako usijichore sana, kwa sababu vile anavyojichora, yani ndio mtu unaujua, yani ukishika tu hivi unajua ni Shabebe.
Umemwona Skyna Hanis.
Yes.
Kaina ni ana umbo la plus size, ni mkubwa, ni mnene, ana hips kubwa, ana miguu mikubwa.
Mm. Yes. Yes.
She has this big body in general.
Yeah.
Lakini vile ambavyo anajiweka, unaona kabisa huyu kweli anapendeza. Hata akivaa dira tu, unaona kweli huyu dira limemkaa.
Mm.
Nikki wa Pili.
Nicki, okay fine. Nicki nafikiri kuna baadhi ya vitu, kuna tuliongea last time tukasema damu ya nguo, lakini nafikiri Nicki sio umbile tu, lakini pia vile vile the way anavyojistyle, the way anavyojiweka, two different things.
Yeah.
Kuna
Ah, mi
Mimi
kitambi
nafikiri
nasema
tayari.
Nicki
ungekuwa Nicki au ungekuwa umeambiwa ubadilishe muonekano wa Nicki, vitu vya kuvaa, ingekuwa ni vitu gani? The way ulivyotoa reference kwa Nisha, kwa Lemutus, kwa Peter Msechu,
Kwa sababu ni mimi ni Nicki wa pili.
kwa Peter Msechu, yes.
the same you need to.
Ningekuwa Nikki wa Pili mimi hapa, ningekuwa navaa vitu ambavyo vinanifanya nionekane. As in how, kwanza ukiangalia kaumbile ka Nicki kidogo, mfupi hivi kichubby, ningekuwa mimi ningekuwa navaa let's say t-shirt white. Yani mtu ananiona tu nguo ambazo zile zina shine ili nionekane, jeans, ripped jeans sometimes ili nionekane. Lakini nikisema kwamba of course na t-shirt white nimevaa
Rap jeans. Okay.
Nicki ni mtu ambaye anavaa t-shirt nyeupe kama unafuatilia
exactly.
Anavaa
zake na anaonekana, lakini yet still I think kuna kitu ambacho kina miss likija swala zima la style.
Yes, yeah, ndo na
Na kama recently kuna one of the looks nilimwona Nicki alikuwa amevaa kaptula amechomekea na mkanda. I think that was one of a very look ilikuwa ni nzuri kwa muonekano wake.
yeah. Yeah.
Hiyo ni mimi ambao nafikiria, lakini bado unarudisha mpira kwenu.
Ningekuwa sivai suti, ningekuwa Nicki.
kwa sababu ni artist tayari, ni mwanamuziki wa hip hop. Lakini mimi nafikiri suit is not a problem, suit is not a problem.
Hapana, sio kwa sababu hiyo.
Anaweza akavaa suti, lakini kwa sababu tayari ameshakuwa tayari ana mwili, mwili ushasogea, yaani mwili umekuwa mkubwa. Anaweza akavaa suti lakini akaistyle ikawa into casual form most of the time ili aonekane, umeelewa?
Yeah.
Yes. Sio lazima wavae suti akavaa na matai na manini, anaweza tu akavaa into casual style.
Ah, yes.
Don't you think maybe labda Nicki anaweza akawa akivaa suti anaweza akawa anapendeza zaidi kuliko hayo mavazi mengine ambayo anajaribu kuvaa ambayo nina suggest ni kusema amekaa kikijana zaidi?
Inategemea anavaa nini. Unakumbuka kwenye Malkia wa Nguvu alivaa suti rangi kama ya orange sijui ya ugoro ile.
No, mimi sikuwepo kwenye Malkia Nguvu.
Ulimuona? I say, unaweza kusema mzee anakuja kutoa usia hapa.
Au akivaa shati la kitenge au batiki.
Yes, yani sawa avae suti, let's say avae na t-shirt ndani na coat na raba, awe anaonekana, lakini kuvaa zile kala ambazo zimepooza kwa Nikki wa Pili ni tatizo pia.
Maua Sama.
Maua Sama hajawahi kubadilika umbo.
Yeah.
Nafikiri yuko vile vile.
Mm.
Maua yuko vile vile. Sema kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi mara nyingi kimwangalia naonaga kama havimfai. Unaelewa? Kwa mfano nywele ndefu nyingi mpaka huku.
Yeah, too much.
Unanielewa? Too much for her.
Kwa sababu kumbuka sisi tunavyoongelea hapa, tunaongelea kila kitu, sio tu mwili.
Yeah.
Yes, naongelea sasa huko.
Sura imekaaje, nini, that's kwa sababu tunaongelea ina impact gani kwenye muonekano wako.
Mi nadhani siku moja jaribu kuweka nywele ya Bob style, atapendeza sana.
Bob style na apunguze makeup.
Yes, less makeup.
Apunguze kwa sababu hajawahi kubadilika mwili. So nguo yote inaweza ikamfit kwa sababu ana umbo dogo, ana umbo zuri, anaweza kavaa tu jumpsuit, anaweza kavaa suruali nzuri akaichomekea.
Yeah.
Nywele nyingi apunguze na makeup too much.
Yeah.
Atakuwa yuko fine.
Atakuwa yuko fresh.
Kuna mtu ambaye alibadilika umbo, Idris. Alipotoka Big Brother alikuwa tu mwembamba, unaelewa, hakuwa hajapiga chuma, alikuwa hana mwili mkubwa kiasi hiko.
Yeah. Mm.
So alivyoanza kubadilika baada ya hapa katikati akaanza kupiga chuma, akaanza kuwa na mwili na nini, alianza kwenda na mwili wake.
Yes.
Na sasa hivi ukimwangalia akivaa ana damshi kweli, anapendeza kweli.
Yeah.
So kuna watu ambao kadri mwili unavyozidi kubadilika na yeye anaenda na mwili wake jinsi ambavyo unabadilika.
Okay.
Yeah.
Guys, mi nafikiria tu asante sana kwa kutuangalia. Endelea kuangalia Storm ya Clouds TV kila Jumatatu ifikapo saa 3:30 usiku, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu at Storm Africa. Lakini pia endelea kushare na kucomment, waambie marafiki zako wakitaka kujua all the info likija swala zima la lifestyle and fashion, hapa ndio mahali pake. As always, nilikuwa niko na Anderson Dixon pamoja na Ayubu Mrema, Mr.
Ayubu Mrema.
Broch, and you can always call me